Wengine wako wapi?
Mimi sijui wengine wako wapi.
Lakini ulivyokuja mama alikuwa ndani.
Ndio wenyewe.
Twende huko, twende huko.
Mungu, mimi najikabidhi sasa mikononi mwako. Kama nakufa naenda kuuliwa na ndugu yangu. Wote wamekufa niliokuja nao kwisha habari. Najikabidhi kwenye mikono yako, mimi nimekufa kwa kweli.
Ngolosi. Ngolosi kaka, umetuponza kaka.
Singano.
Umetuponza.
Uko hai ndugu yangu.
Viki amefariki. Oh, tuondoke.
Ndugu yangu umebaki mgano.
Tuondoke.
Sio Viki peke yake ndugu yangu. Vedastus. Na nena yeye nani kadogo kembamba kembamba.
Ama.
Mimi nakimbia nikasikia nyuma. Kugeuka aka hapo, sijui kameenda mbinguni, sijui kameenda wapi. Mungu wetu mimi.
Ngolosi, acha mambo ya kijinga sasa. Hapa tuondoke.
Ndio umeiona. Ndio umeiona wewe.
Nakwambiaje? Sasa hata kama hao si ndugu zako. Nasikia nikwambie kuanzia leo tusijuane. Tusijuane.
Acha bana.
Acha na mimi.
Acha bana.
Tusijuane kabisa. Kufa mwenyewe si ndugu zako hao.
Mzimu ule bwana sio ndugu yangu mimi, yule mtu alishakufa. Usiende bwana, mimi ndaenda wapi mimi? Ama hakika ni yeye. Nikikutizama sura yako na nywele zako, hakika ni dada yangu. Na kwenda kusema na wewe Bwana Yesu, naokoka sasa. Toka! Dada, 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 nisaidie. Nisaidie. Mimi nimeokoka Bwana, nisaidieni jamani. Sasa nimeokoka. Marafiki zangu nao wamekufa wote. Hii ni dhambi ambayo mimi hainihusu. Sindano naye kanikimbia. Au naye ameenda mbinguni, mtoto wa watu, maskini ya Mungu. Nimekukosea nini Mungu? Mungu, nimekukosea nini?
Kuona. Nifanyaje mimi? Dunia ina huruma kweli. Ndugu yako mimi hakunifanya hivi.
Wai, nenda kamwokoe ndugu yako, bado yuko hai.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mjomba. Mjomba. Naomba nisamehe mjomba. Nisamehe. Mimi sikuwaleta ndugu ya wale marafiki zangu kuja kufanyia walichokufanyia mjomba. Lakini pia mjomba, nawezaje kumuokoa mtu ambaye ameshakufa tayari?
Hapana. Mimi ndio nilikuwa nayafanya yale yote kwa kutumia kimvuli chake. Nenda kamwokoe binamu yako.
Sawa, sawa, sawa mjomba, sawa. Naenda mjomba.
Habari za asubuhi.
Namshukuru Mungu naendelea
Afadhali kujisikia vizuri. Sasa hivi unaweza kupata ruhusa kwenda nyumbani, lakini kama unavyoelewa kidogo hali yako haijakaa sawa, itabidi upate mtu akusindikiza nyumbani, sawa eh?
Ndio.
Hauna ndugu ambaye anaweza akakusindikiza nyumbani akakufikisha?
Yesu na stori ndefu.
Ndugu yake niko hapa. Habari ya muda huu.
Salama, karibu.
Asante.
Huyu ni ndugu yako kweli?
Ndiyo ndugu yangu.
Maana toka anze kuugua sijamuona hapa.
Ndugu yangu.
Sawa kaka, karibu.
Asante Nesi. Samahani.
Bila samahani.
Ningekuomba mara moja tupishe, tuna mazungumzo.
Haina shida. Itakuwa sawa eh?
Sawa, asante.
Kaka samahani, mkiwa mnatoka utapitia dirishani kwa ajili ya kulipia bili yake ya matibabu.
Okay, sawa. Kwani bili yake ni shilingi ngapi?
Bili yake ni 150,000.
Sawa, ipo ndani ya uwezo. Asante. Kwanza nikupe pole. Kilichoniita hapa kikubwa ni kuja kuomba msamaha. Lakini pia nimefuata agizo la mjomba kwa nije kuokoa. Nimetoka nyumbani, nilipofika majirani wakaniambia kuleta hospitali. Kwa ndo maana nimekuja. Samahani, samahani sana. Naomba mnisamehe, mnisamehe sana. Najua tumebaki wawili. Mjomba tuko naye na hilo unalijua. Kwa hiyo naomba tutoke hapa twende tunapoishi. Tutaishi vizuri tu.
Sawa, mimi nimekusamehe ndugu yangu.
Asante sana, nafurahi kusikia.
Vipi Singano? Unaonana naye?
Kuhusu Singano haina shida, tutaenda kumtafuta japo sina uhakika kama tutampata, ila tutakwenda.
Oya, Singano.
Njoo bwana, mbona unaogopa? Ama hakika ni mimi bwana. Tizama mikono yangu na mwili wangu, na huyu ndiye binamu yangu. Na pengo langu, tizama. Hakika ni mimi. Singano, njoo mshikaji wangu. Unajua haya mambo ni kawaida, nimekutafuta sana. Ila kwa kuwa najua hapa kukupatia ni hapa hapa, nilijua tu nitakukuta. Nigei tano mwanangu. Basi ndugu yangu, aliyonikuta huwezi jua.
Unajua mimi bado siamini kweli kama ni nyie. Naona kama bado ni mzimu hivi.
Ah, bwana, mzimu unang'wenya. Unacheka mzimu. Unaona sisi tunacheka kabisa. Ah, sikia nikwambie. Unajua siku yenyewe ulivyoniacha pale, ndugu yangu, niliteseka sana. Maana yake siku nikapofuliwa, nilikuwa sioni tena. Niliteseka, nimezunguka mimi humo mjini. Nimezurura huku sioni. Nikawa nakuita ndugu yangu uje kunisaidia hata huji. Nikasema mimi ndio mwisho wa maisha yangu. Lakini baadaye akanitokea mjomba.
We.
Alivyonitokea akawa ananiamuru niende kumsaidia dada Asnati hapa. Lakini nikamwambia naendaje wakati mimi sioni? Akawa ameniondolea upofu tena. Maana ndio akaniambia niende, yeye fanyaje? Akufa. Na hata wale wote waliokufa waliuliwa na mjomba, sio Asnati. Ushaona? Kwa hiyo akasema labda sisi kwa sababu hatukuwa na tatizo lolote. Na mimi akili tukaniambia wewe ukuwa na tukio lolote baya utakuwa hai tu. Naye akaniambia bwana, mimi nipeleke kwa Singano. Na mimi nikasema okay, mimi sina hiana mtoto wa watu. Nikamleta mama hapa, ndo kama hivi nimemfikisha hapo. Najua mna mambo yenu sasa ya moyoni moyoni, sasa hapo mnaweza mkaambizana, au sio?
Singano, si tumekuja, ila cha kwanza nitaka niwape kwanza mlichokuwa mnakihitaji, maana sina niliyebaki naye tena zaidi yenu. Singano, nakupenda sana, ila kama wewe ulinipenda kwa sababu ya kitu ni sawa.
Asnati, kwanza nitangulize samahani. Labda kwa kupiga magoti labda ndio unaweza ukanielewa zaidi. Naamini vitu vingine ni tamaa tu za binadamu, lakini wala lengo letu sisi haikuwa hii mpaka kufikia hivi.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Asante sana kwa kunisamehe. Mimi nakupenda pia.
Nakupenda.
Kwa sababu hujui kesho yako.